Ujenzi wa nchi mnaoifanya hapa, maana mmekuja wengine mnatekeleza shughuli za kiuchumi, mzunguko wa pesa huko hapa, watu wanapata chakula, watu wanauza mboga mboga, nyama na vitu vyote. Hii ni mojawapo ya kazi inayoashiria kuna maendeleo. Lakini pamoja na maendeleo haya, lazima maendeleo tuyalinde dhidi ya vikwazo vya maendeleo. Vikwazo vya maendeleo ni vingi, na kwa sasa hivi kimojawapo ni huu ugonjwa unaoisumbua dunia unaoitwa Uviko 19 au COVID-19 au Corona 19. Sio ugonjwa mgeni kwenye masikio yenu, mnaujua tangu ulipolipuka mwaka 2019 huko China katika jimbo la Wuhan. Dunia imeendelea kuhangaika nao, ukishuka na kupanda. Hata sisi Tanzania ni sehemu mojawapo ambao tulikumbwa 2020 mwezi wa 3 hapo katikati alijitokeza mgonjwa wa kwanza akabainiwa Tanzania. Tukaendelea na wimbi la kwanza likaenda mpaka kwenye miezi ya Juni likashuka hivi, lakini wagonjwa hawakwisha, walikuwepo, tunasema lilishuka. Baadaye ikaja Septemba likapanda, tukaenda nalo mpaka mwishoni mwa mwaka likateremka mwanzoni mwa mwaka, na sasa hivi tena tunaona linaanza kupanda. Mmemsikia Mheshimiwa Rais amesema, mmenisikia mimi mara kadhaa nimesema, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya amesema, wataalamu wa afya wamesema, wakuu wa mikoa wamesema, wakuu wa wilaya wamesema, na tutaendelea kusema. Hatutanii wala hatudanganyi wala hatutaki shughuli za kiuchumi ziathirike. Tunachotaka watu waelimike, wachukue tahadhari, waendelee kuchapa kazi, kazi iendelee, lakini wawe na afya njema. Inawezekana. Tukiamua kwa pamoja, inawezekana. Inawezekanaje? Mbinu za kujikinga sio ngeni, mmekuwa mnasikia, lakini cha kushangaza leo watu wote hapa karibu 80% hawana barakoa. Niseme tu karibu wote wamekaa wamesongamana, lakini mara kadhaa tunasema msisongamane. Mtu anasema mbona mimi ndo maisha yangu haya ya kila siku, lakini mimi nasikia tu, lakini niko mzima. Unaposema uko mzima wewe, yawezekana wewe ndio umewasababishia wenzako wao wagonjwa. Hapa Dodoma hesabu yangu inaniambia tarehe 8 tulikuwa na wagonjwa 26 wamelazwa 26, na katika hao 22 wako kwenye mitungi ya oksijeni. Hasa kama sio ndugu yako, sio shangazi yako, wewe una nafasi gani kumsababishia yule, na una nafasi gani kumlinda mwingine? Na wewe unachukua tahadhari gani kujilinda ili kesho usiwe wewe? Maana wimbi la kwanza ulipona, la pili ulipona, la tatu huwezi jua. Maana hata huyu mdudu naye anabadilika nguvu, kibiolojia anabadilika. Kwa hiyo isiwe garantii kwamba mambo yanaweza kaendelea hivyo hivyo tu, kwa sababu yule anayeumwa alimkosea Mungu sana, wewe unapendwa sana na Mungu, sio? Si tunashauri, bado hatulazimishi, hatutaki shughuli za kiuchumi ziharibike, tunataka ziendelee, tujenge taifa letu, lakini basi muelewe, ukifuata mkumbo wa wasioelewa, atakayeondoka na kutangulia mbele ya haki ni wewe. Alisema leo mkuu wa mkoa, serikali itasimama milele, ipo, makanisa yatakuwepo milele, misikiti itakuwepo, utaondoka wewe. Sasa kwa nini uondoke kizembe? Wengine wanasema mbona wenyewe wanavaa barakoa wanakufa? He, mbona wenyewe wanakunywa dawa za malaria na wanakufa na dawa zipo? Ni Mungu anavyoamua, lakini wewe jikinge. Kama hutaki kujikinga, mbona utokagi nje ukalala nje bila neti? Unajikinga na unaumwa na unatibiwa unapona. Bahati mbaya ugonjwa huu bado hauna dawa. Chanjo ndio zinatengenezwa, na mlishasikia kamati ya Mheshimiwa Rais ilisemaje kuhusu chanjo. Tutafika huko, sitaki kuongelea sana, tutafika huko, watu watachanjwa wanaotaka kwa hiari, Lakini sasa hivi unachukua hatua gani kujizuia? Kwa hiyo sisi tumekuja kuleta hii elimu nikiwa nasema kwamba Tanzania wagonjwa wapo, hao nimewataja wa Dodoma mpaka tarehe 8, lakini Tanzania nzima walikuwepo 408 tarehe 8 katika mikoa na halmashauri mbalimbali za kwetu. Mwenye wawili haya, mwenye watatu haya, mwenye 10 haya, alimradi wapo. Na kati ya hao 284, 284 hawa walikuwa kwenye oxygen, ni karibu robo tatu. Kwa hiyo ugonjwa huu upo na wengine wameshakuwa wamethibitishwa na vimelea, wameshatoka kwenye kuatilia mashaka. Kwa hiyo anachoweza kusema kwamba kama tunasema wagonjwa tuliokuwa nao kwenye vituo vyetu vyote tarehe 8 408 Tanzania nzima, hao ni tunaowajua, wanaojiuguza majumbani hatujui. Hivyo hii maana yake nini? Hakuna sababu ya kuficha ficha. Ugonjwa duniani upo, na Tanzania upo, na Kenya upo, na Uganda upo, na dunia yote. Wewe uko salama kwa neema, tumia usalama wako huo kujikinga. Mungu akunusuru, uendelee kuchapa kazi, uzalishe uchumi, ujenge taifa lako huku unawalinda wengine. Sasa wito wangu, kabla hatujaanza kutumia sasa nguvu, sijui funga hapa, sio nia ya serikali. Tunaomba tushirikiane na wakuu wa mkoa kama mnavyomwona huyu mkuu wa mkoa hapa. Unamwona hapa mkuu wa wilaya, unaona hapa mwenyekiti wa chama, unamwona hapa mstahiki meya, unamwona hapa mheshimiwa diwani na watu wote pamoja na vyombo vya habari. Tueneze hizi habari kwa wema, tuache vibwagizo. Wewe unayebwagiza unaweza kuwa ndugu yako au wewe mwenyewe, ili watu waelewe, tusonge mbele katika ujenzi wa nchi yetu. Hivi sasa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tunawategemea sana, kwa sababu mna vyombo vyote, lakini pia mna wataalamu wote katika kuhimiza hii elimu. Muna redio za kwenye halmashauri, local radio na local TV, zifanye kazi, wananchi waelewe, wachukue hatua wao wenyewe, na tutakuwa tunafuatilia mkoa gani, halmashauri gani, vyombo vingapi vya redio wiki hiyo vimetoa elimu, vipindi vingapi mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ameenda amevitoa. Tutakuwa tunafanya tallying, mapping, na tutatoa taarifa kwa mheshimiwa rais, kwa sababu kazi hii inabidi tusaidiane, ni kazi yetu wote. Wako wanafanya kazi vizuri sana kuanzia hapa Dodoma na mikoa mingine mingi na halmashauri zingine. Wengine bado hawajaamka, waamke. Salamu zangu Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, hapa Dodoma, Mwanza. Huko population ni kubwa sana na shughuli za kiuchumi ni nyingi sana. Wasimamieni hawa watu wanapoenda kwenye hizi shughuli, waelewe somo la kuvaa barakoa kama nilivyovaa mimi na kunawa maji tiririka kwenye kila shughuli ya biashara. Kama una maji tiririka na sabuni, weka hivi vitu. Hizi ni sanitizer, ziko za aina mbalimbali. Vifukusi, usafishe mikono yako kabla hujamhudumia mwingine. Na wewe unaenda kupata huduma, jikinge. Lakini kwenye mabasi watu wanajazana, waziri, huku watu wanajazana sana. Ah, wewe unapandaje gari iliyojaza hivyo? Unajua saa nyingine unabaki tuwe binadamu basi, wote tutumie akili zetu na wito wetu kujikinga. Sasa wewe huko huko sijui mkoa gani, unamwambia waziri, mkuu wa mkoa yupo kaona gari limejaa, mkuu wa wilaya yupo kaona gari limejaa, mpaka waziri huku ndio aseme. Sasa ndio nimesema hivi, kila mtu achukue tahadhari, kila sekta iliyoko huko ichukue tahadhari. Tukimaliza kuvaa barakoa na kunawa au kutumia sanitizer, twendeni tufanye mazoezi, tuchangamshe mwili. Tukimaliza kufanya mazoezi, tuleni lishe bora. Lishe bora, mboga mboga, chemsha, hata kama ni mchicha, kunywa, utapata damu itaongezeka, vitamini C itaongeza kwenye kinga mwili wako. Vyakula vya asili na tiba asili tusisahau, hivyo ndio vinajenga mwili wako. Lakini kubwa, ukiona dalili yoyote, kichwa kinauma, homa, kizunguzungu, mafua, chochote kile, kwenye nyakati hizi acha kujaribisha mambo. Usijaribishe mambo, peleka mtoto we mwenyewe hospitali, watakusikiliza, watakuchambua, watakutia kwenye uangalizi.
Kwa kufanya hivyo, tutawapata mapema wale ambao pengine wamepata maambukizi. Wakianza kuhudumiwa mapema hawataingia kwenye mitungi ya oxygen. Baada ya kusema hayo, kila mtu ajizamini yeye na maisha yake, hamna kukufuata. Elimu niliyoitoa inatosha kufika Tanzania nzima kwamba unaweza kawa ni mzima lakini ukawa na vimelea, wewe unawasambazia wenzako. Hawa watu wote niliowaambia hapa 408, ukienda kuwauliza wengine wanatuambia nilikuwa mnadani, wengine nilikuwa kwenye kongamano sijui la kuimba kwaya, sijui lilikuwa la nini, ametokea huko. Sasa kaacha vingapi kwa wangapi? Kwa hiyo kubwa sio kusitisha hizi shughuli kwanza, kubwa tusaidiane kujilinda. Tukishindwa tukaenda huko, watu wasilalamike.